Ebana, mambo vipi? I hope uko njema kabisa. Mimi naitwa Dizon Official, logo ya mtaa. Ukinifollow Instagram natumia logo ya mtaa. Leo nataka tufanye review kuhusiana na movie ambayo ni kali, ni miongoni mwa movie ambayo imetrendi sana mitandaoni kutokea Nigeria. Naizungumzia Shanty Town. Ni moja kati ya series ambayo I hope umeweza kukutana nayo. Ina story ambayo kidogo inachangamsha hivi, lakini ina mkono ndani yake. Kama umepata nafasi ya kuweza kuitazama, basi hapa nataka nifanye uchambuzi kidogo kwa yale ambayo kidogo umeyaona na labda hukuelewa, lakini kuhusiana pia na story nzima na wahusika ambao wameweza kucheza filamu hiyo. Sasa hapa tunafanya review kuhusiana na Shanty Town. Labda ina dosari kadhaa ambazo zilizuia kufanya movie hiyo kuweza kupendeza zaidi. Shanty Town, mfululizo mpya wa vipindi 6 ambao ulitolewa kinigeria kwenye Netflix ama mtandao wa Netflix, umekuwa ukivuma tangu ambapo umetolewa saa chache ambazo zimepita. Lakini je, unastahili wakati wako, muda wako kuweza kuitazama movie hiyo? Hebu tufahamu hapa kwa siku hii ya leo. Kama hujasubscribe Data Kubwa Online, fanya kama una subscribe ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Shanty Town iligharimu Ini Edo, Machozi na Damu. Ilitayarishwa na Chinenye Chichi Norwa, iliandikwa na Shevia Ignorije, Donald Tombia, lakini pia Shilne Edi. Kuna mtu kama Ayo Mikun Paseda na kuongozwa na Dimeji Ajibola. Hao ndo watu ambao wamehusika katika filamu hiyo. Nyota wa Shanty Town anaitwa Ini Edo, Chidi Mokeme, Nse Ikpe Etim, Nancy Isime, Richard Mofe, Damijo, Zubby Michael, Peter Okoye, huyu ni pacha wa P Square. Lakini kuna mtu kama Shaffy Bello, kuna mtu kama Skola Soboale, lakini kuna mtu kama Ali Nuhu pamoja na Mercy Eke. Sasa mfululizo wa vurugu kimsingi unahusu mpelelezi wa siri kwenye dhamira ya kulipiza kisasi ambaye hujipenyeza kwenye kundi la uhalifu na kufichua taarifa za kulaani kuhusu shughuli za washirika wao. Umeona bana, hii ndo story nzima ilikuwa inahusiana na filamu hiyo. Bila shaka Nollywood leo katika suala la uzalishaji bana imeweka kiwango na hatukukatishwa tamaa na Shanty Town kuhusu uzalishaji, lakini sauti, sinema, foleni pamoja na utoaji, nazungumzia content yenyewe, ni miongoni mwa vitu ambavyo kidogo vilikuwa vimechangamka. Na uigizaji sasa, je, hapa ndo kuna swali la kidogo la kuweza kujiuliza. Kwa hiyo kama kuna kazi ambayo unafanya ingekulazimu kidogo, basi uweze kutulia kidogo hapa nikupe story zaidi. Ilikuwa ya kustajabisha kuona Chidi Mokeme ambaye alicheza kama scar mbaya ama alicheza scene mbaya kwenye screen tena baada ya muda mrefu sana. Alijifungua kwa ustadi. Kwa hakika wahusika wote walitenda haki kwa majukumu yao. Nse Ikpe Etim ni mungu wa filamu, anastahili maua yake kidogo ama pongezi. Shaffy Bello pia alimiliki matukio mawili aliyoshiriki na aliwakilisha uwepo wake wa nguvu. Hatukutarajia chochote kidogo kutoka kwa RMD, na kisha pia Peter Okoye wa P Square alikuwa mtamu na wa kuvutia sana katika filamu hiyo. Sasa hapa tufanye mapitio ya filamu ya Shanty Town, vitu ambavyo kidogo vimeifanya movie hiyo kuhisi kuwa haina mvuto na vitu ambavyo havijavutia katika filamu hiyo. Jinsi tulivyopenda mazungumzo ya Ini Edo na Nse Item katika Ibiobi ilikuwa ya kufurahisha sana kutazama. Katika Ibibio ilikuwa ya kufurahisha sana na kutazama. Filamu iligundua uchunguzi mzuri wa lugha za kiasili za Nigeria na huo ulikuwa ni ushindi ambao ni mkubwa. Lakini unaona, Shanty Town ilijaribu kuwa mambo mengi mahali fulani katika njama hiyo. Tunaweza kutambua hadithi ya mfalme wa wavulana, wafanyabiashara wa ngono wa kike chini ya uongozi wa mshikaji Dhalim, kama vile mjane wa Avengers Black na kisha geto maarufu ya Omo. Pambano la sakata likiisha, mambo yote mengi alifanya iwe ya kuchosha sana kutazama. Mwana bana, kuna vitu ambavyo kidogo havikuwa vya ulazima katika filamu hiyo. Ilikuwa ndefu isiyokuwa ya lazima na hadithi iliyokuwa ya uvivu na isiyovutia. Haikuwa na maendelezo ya taratibu kama siku ambayo tulipaswa kuitazama hadi mwisho ili kuweza kuikagua. Tungeacha kuitazama kutoka sehemu ya 3 hadi ilipoisha. Ilihisi kuharakishwa na ilikuwa na nyuzi ambazo zimelegea. Umeona bana, mifuatano ya vitendo isiyo ya kawaida na mambo ya ajabu yasiyo ya kawaida ambayo hayahusiani nayo ajenda iliyowasilishwa. Umeona bana. Sasa kingine ni kwamba kulikuwa na sehemu kadhaa ambazo hazijafafanuliwa na viunganishi kwa jinsi ilivyokuwa duniani kwa urahisi kupasuka pete yenye nguvu kama ilivyoonyeshwa. Jackie alimtumiaje Shalewa ile voice note?
Ni swali kidogo la kujiuliza. Ilikuwaje wakati huo huo Shalewa asirudie missed calls za Jackie au kuona noti wakati wote kama walikuwa karibu sana kama Inem alipotaja? Hilo ni swali kidogo la kujiuliza. Na kisha eneo la mapigano mwishoni lilikuwa la muda mrefu sana na lisilokuwa la kweli, na pia tunatamani wangetumia muda mchache zaidi kwenye montage za wanawake wakicheza na kuonyesha makalio yao. Umeona bana, ilikuwa dhahiri kwamba watayarishaji walikuwa wakiweka risasi kwa wanawake, yani mitego yao mingi ilikuwa ni kuonyesha wanawake sehemu zao za mwili kwa makusudi karibu kila eneo. Kwa mwisho gani? Je, ungependa kuwachangamsha watazamaji wa kiume ama kuwavutia watazamaji wa kiume kuipenda movie hiyo ya Shanty Town? Ni swali kidogo la kujiuliza. Wakati huo huo, Nollywood inahitaji kufanya vyema zaidi kuliko kukaa uchi bila umuhimu ili kufanya tu mazungumzo ya kimkakati kuihusu. Sawa, ilifanya kazi kwani Kulapo ilizungumza na watu wengi zaidi kwenda kuangalia sinema kwa sababu ya eneo, lakini mkakati ukome tayari ni kitu ambacho wanapaswa kuweza kukiangalia. Tukio la uchi la Shalewa, ingawa ni linaloitwa mwili maradufu, halikuhitajika kabisa na kuongezeka thamani yoyote kwenye hadithi ukituuliza. Hayo yamesemwa kutoka kwetu. Naitwa Dizon Official, logo ya mtaa. Mimi naipatia asilimia 5 ya 10 kwa Shanty Town, na hiyo ni kwa ajili ya uzalishaji bora, uigizaji mkali, lakini hadithi ni mbaya. So nimekusogezea hivyo. Kama hujaitazama, ifuatilie kupitia Net Niger, utaitafuta inaitwa Shanty Town uweze kuitazama. Kwa matukio ambayo nimeweza kuelezea utaweza kuyafahamu kiundani zaidi. Asante kwa kusubscribe Data Kubwa kwa ajili ya kupata review nyingi zaidi kuhusiana na movie.